We kaka, vipi umetumwa?
Samani dada, sijakugonga makusudi.
Samani yako inanisaidia nini mimi? Samani yako inaweza katoa minuksi yako ulioniwekea. Unajua nilikuwa naenda wapi? Au unajua nilikuwa naenda kufanya nini huko? Umeshanitia mabalaa. Afu unaniomba samani. Samani ya nini?
Ndio maana nimekuomba samani kwa sababu ningekuwa nimekugonga makusudi ningeondoka zangu tu, wala nisingekuomba samani.
Eti mawazo. Mawazo yako ndio uje hadi kwenye miili ya watu. Unajua mwili unagharamiwa vipi? We kaka. We kaka. Usiniletee nuksi asubuhi asubuhi.
Ah, dada. Mimi najua umenidharau kwa sababu ya mavazi yangu na kazi ninayoifanya. Ila labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye haya maisha hakikisha umdharau binadamu yote anayetembea juu ya ardhi. Kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye ameandikiwa kukosa. Kila mwanadamu atapata, ila inategemeana huyu atapata muda gani na huyu atapata muda gani. Wewe umefanikiwa, mimi bado, na na imani ipo siku yangu na mimi nitafanikiwa, ndipo utakapopunguza dharau. Mimi acha niende. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Usiniletee mawaidha yako hapa. Yaani umeshanitia nuksi afu wewe ushaniharibia siku.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi.
Vipi shoga yangu? Mbona kama uko sawa leo?
Ndiyo, sipo sawa shoga yangu. Yaani wakati natoka nyumbani na kuja kukuona, si nimekutana na chokora. Yaani mkaka mchafu, yaani ni mchafu wa tamaniki. Ananuka, yaani sijui hajaoga tangu mwaka gani. Yaani mchafu, anakuja ananipamia mimi. Afu makusudi, mimi nahisi ni makusudi, sio bahati mbaya. Namwambia kaka vipi? Haiwe ti samani. Sasa samani itanisafisha mimi. Kashanitia manajisi yake. Kashanitia nuksi zake na mikosi mabalaa yote kashanitia. Najisi ninanuka, najisi nina mabalaa yote ya duniani. Yaani hata nikipita sehemu yani unahisi tu atanitia mwizi.
Du, pole sana shoga yangu. Kwani huyo mkaka ni nani?
Mkaka fulani hivi mwokota makopo maarufu hapa mtaani. Yaani kila siku nakuja kwenye milango ya watu. Ongo ongo ongo. Kaka, dada, au akikuta msichana au mvulana, kaka, dada, naomba nisaidie kopo, naomba nisaidie kopo. Yaani ananikera yule kaka. Simpendi hatari. Linavaa yaani leo sijui amevaa kofia lake la blue, t-shirt sijui rangi gani ya mikono mirefu na kibukta kifupi kifupi kimechanika. Ananuka shoga yangu. Kwanza wewe usikia harufu ya kunuka hapa.
Lakini shoga yangu, huyo mkaka huyo.
Fina.
Abe kaka.
Njoo dadangu.
Nakuja. Mimi nikamsikilize kidogo basi. Abe kaka.
Ah, samahani kwa kukusumbua mdogo wangu.
Bila samahani.
Sawa, najisikia vibaya sana, naomba unifuatie dawa dukani.
Ah, sawa kaka. Ni dawa gani ambazo nikakuchukulia?
Za maumivu, Mifpen.
Ah, Mifpen. Ah, basi sawa, mimi naenda.
Aya, fanya hii mauai kurudi.
Aya, sawa kaka.
Ah, sawa.
We kaka.
Ah, Samahani dadangu, hii hapa sio njia au?
Hapana, hii ni njia, unaweza ukapita muda wote na saa yoyote.
Mimi nikajua labda sio njia.
Hapana kakaangu, sijui unanikumbuka.
Ya, nakumbuka. Nadhani tulikutana asubuhi.
Ndio, ndo mimi. Samahani, huko naelekea wapi?
Ni katika utafutaji tu dadangu. Unajua tena mimi naokota makopo na kazi yetu lazima utoke uzunguke zunguke ndo ule.
Ni kweli kakaangu, mtu lazima utoke ndo upate kitu. Na samahani, wewe unaishi mitaa gani kwenye maeneo haya?
Hamna, kuna sehemu tu nimejihifadhi. Ni hapo chini hapo kwa Mama Nchimbi.
Samahani kakaangu, tunaweza tukawa marafiki?
Marafiki?
Ni urafiki tu.
Mimi siwezi kuwa rafiki yako kwa sababu ukiangalia nyewe kwenu mnajiweza. Na isitoshe mimi nimetoka katika maisha ya kimaskini. Inakuwaje sasa wewe unatoka kwenye familia ya kitajiri unakuja kuona urafiki na kijana maskini kama mimi? Kwa sababu muda mwingi utakuwa upo bize na marafiki zako wakishua. Mimi nitakuwa bize na wakota makopo wenzangu. Sidhani kama tutapata muda mimi na wewe kuwa marafiki. Mimi acha niende dadangu.
Hapana, marafiki wana desturi ya kusaidiana kwenye shida na raha. Naweza nikawa rafiki yako na nikakusaidia pia. Nilikuwa naomba tu tuwe marafiki.
Basi sawa.
Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Dickson.
Oh.
Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Fina.
Fina.
Yeah.
Basi sawa rafiki yangu Fina. Mimi acha niende nikatafute.
Dickson, chukua basi hata shilingi 1000 itakulinda huko njiani uendapo.
Usijali, usijali. Hata mimi mwenyewe naweza nikapambana tu. We baki nayo. Hapa naenda kufanya kazi na imani nitapata tu.
Amna, utanunua hata maji ya kunywa. Huu ndio urafiki, chukua.
Kwa kuwa umenisaidia rafiki yangu, basi mimi sina budi kuipokea. Asante.
Usijali.
Hapo.
Bye.
Utapata nawe siku sio nyingi. Tawal my friend down, yeah. We force ukiamini Mungu yuko nawe, na ukimwomba amini atatenda. Sijaiwaza kuna walichompaka, ila tu ni neema. Yeye wapangiwa cha kufanya, muda utasema. We have the same situation, even me na so bado. And I still believe in my dream, in your dream, believe in your dream, in your dream, believe in your
Hivi una matatizo gani? Eh? Kichwa chako kiko sawa hicho? Unafikiria nini? Tokea nimekutuma muda ule ndio unarudi sasa hivi. Nimefanya mambo yangu kibao. Nimeoga, nimebadilisha nguo. Nataka kutoka sasa. Na je, kama ningekuwa nimezidiwa mundani tikatika singekuwa wakufa mimi. Wewe ndo msaada wangu, lakini ndo umekuwa mtu ambaye hata hujielewi, hujitambui. Unafikiria nini? Kitu gani unafikiria? Naongea na wewe unanitumbulia macho yako. Hebu nipatie hizo dawa.
Lakini kaka, mimi sijafanya makusudi. Kipindi naenda dukani pale kwa Mama Kibonge pale nikakutana na wauni wanavuta sijui bangi sijui sigara, wakaniita mimi nikakataa, ndo wakanipola. Kama utojali nilikuwa naomba hela nyingine nikakuchukulia dawa kakaangu, na hadi nitawahi kurudi.
Wauni?
Ndio kaka.
Haujaumia mdogo wangu?
Sijaumia.
Ni watoto wa mtaa gani?
Kwa Mama Kibonge wanakaa pale chini.
Afu wale watoto kweli wana tabia za kishenzi shenzi. Basi pole dada yangu, sawa?
Asante kaka.
Ila wakati mwingine wewe unajielewa. Kwa sababu mimi naweza nikapata hata na matatizo au wewe. Tumebakia wawili tu. Kwa hiyo tu tunaangaliana sisi wenyewe, sawa dadangu? Ila usijali, nitaenda tu kuchukua mwenyewe. Lakini hela ya kupika nimekuachia.
Sawa kaka, asante.
Basi ufanye kama ninavyokuagiza. Sio tena narudi baadaye mambo ni yale yale. Tutakosana.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Ah, baadaye.